Na leo naongelea madhabahu ya maombi ya siku 21. Kuna sala zingine zinakataliwa na kuna zingine zinakubalika. Nisomee.
Mwanzo 4 mstari wa 3 nasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Asante. Angalia hapa, tunaona watu wawili wamepeleka sadaka, lakini mmoja akubalika, mwingine afanyaje? Anakataliwa. Sema, e Mungu, naomba nisikataliwe. Sema tena, e Mungu, nisikataliwe. Wote wamepeleka sadaka, lakini mmoja alikubaliwa, mwingine akakataliwa. Maombi yako unapoyapeleka mbele za Mungu yanaonyesha ushirika wako na Mungu. Ni swala la kujitoa wewe, kusema nitakuwa kwa ajili ya Mungu siku 21, nitaishi kwa ajili ya Mungu siku 21. Kaini alipoleta sadaka alileta akimaanisha, naye Abeli alileta kwa kumaanisha, wote walimaanisha, lakini viwango vimetofautiana. Viwango vimefanyaje? Sio wote tunapiga magoti katika moyo mmoja. Kuna wengine wanapiga magoti lakini si katika mfumo wa Mungu. Wanapiga magoti lakini hawako na Mungu. Wote walikuja, na alipokuwa amekuja mmoja alipokubaliwa, yule ambaye amekataliwa wivu ikampanda, akasema haiwezekani, haiwezekani. Mungu akamwambia, vipi, mbona unakasirika? Ukaongeza juhudi na ungebarikiwa. Mbona una ghadhabu? Mbona una hasira? Ndugu yako yuko wapi? Mstari wa 9. Anaambiwa ndugu yako yuko wapi? Akasema mimi sio mlinzi wake. Akaambiwa we, kuna damu inayoongea, na hiyo damu sio nyingine, ya kwake. Mtu mwombaji damu yake huwaga inaongea. Madhabahu ya maombi ya siku 21, hata kama kuna mahali utakwama, hii madhabahu itakuinua juu. Hii madhabahu italeta majibu yako. Madhabahu ya maombi ya siku 21, hata kama ulifilisika, kuna neema itakuinua tena upya. Sema, e Bwana Yesu, kwa siku 21 ninashuka kwenye hii madhabahu, naomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Biblia inasema kwamba watu hawa wote, maandiko yanasema walitoa madhabahu ya maombi. Nuhu baada ya kutoa kwenye safina akatoa madhabahu, akachinja kila kitu alichokuwa nacho, akamaliza. Swala la kuomba ni swala la kujisacrifice. Kuna tofauti ya sadaka na dhabihu. Sadaka ni kitu ambacho unakitoa tu. Sadaka hii ni sadaka, haina pumzi, lakini dhabihu iko hai. Warumi 12 mstari wa kwanza anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, ndiyo ibada yenye maana. Mungu anataka huo mwili wako mwezi huu wa 6 ujitoe kwake ili ajitoe kwako. Ujitoe kwa maisha yako, umwambie Bwana, bila wewe siwezi, nishike mkono e Bwana. Na mimi nakuhakikishia mwezi huu wa 6 kuna neema juu ya maisha yako. Mwezi huu wa 6 kuna baraka juu ya maisha yako. Inua mkono wako juu, sema e Bwana Yesu, neema iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Wapendwa, mwezi wa 6 kuna neema ya ajabu, maana ukimtafuta Mungu anaenda kuonekana kwako. Biblia inasema Nuhu akajenga madhabahu. Haikuwa madhabahu tu ya miti. Madhabahu sio tu sehemu kama jengo, madhabahu ni sehemu ya kutulia na Mungu. Sema tena, mwezi huu mimi ni madhabahu. Sema tena, mwezi huu mimi ni madhabahu.
Mwezi huu mimi ni madhabahu.
Mtu anaweza akawa madhabahu. Ndio maana unakuta wengine wanaweza wakawa chini ya mtu wakateseka, ni madhabahu. Wanaweza wakawa chini ya mtu akafanikiwa, ni madhabahu. Kampuni, taasisi inaweza ikawa madhabahu. Unaweza ukaenda hiyo taasisi ukafilisika, ni madhabahu. Inaweza tu ikawa sehemu fulani mambo yakaharibika, ni madhabahu.
Ya Bwana ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa Zao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari
Hautaona hofu wakati wa nini?
Ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua?
Mwambie jirani yako, ingia kwenye maombi. Baraka sio kwengine, ni kwenye maombi. Anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya nini? Ya mito, ambaye anasema hapo jani lake halitanyauka. Nasema mwezi wa sita hautanyauka kwa jina la Yesu. Afya yako haitanyauka kwa jina la Yesu. Ndoa yako haitanyauka kwa jina la Yesu. Weka maombi, utaona ubichi ukiendelea. Weka maombi, utaona ubichi ukiendelea. Anasema hutaona hofu. Kwa nini? Maombi, mtu mwombaji ni yule anayemtumaini Bwana. Mwezi wa sita, miezi 6 ijayo, hatutumaini kitu kingine, tunamtumaini Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Miezi 6 ijayo tunamwangalia aliyeziumba mbingu na nchi. Nami nasema hivi, kuna watu wataenda kumwona Bwana kwenye maisha yao. Nasema hivi, kuna Mungu ataenda kuonekana kwenye maisha yako. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 8.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la nani?
La Bwana.
La Bwana. Hapa tunapoingia kwenye maombi, tunaenda kuita jina la Bwana. Mungu tuende na sisi, Mungu tutetee, Mungu tupiganie, pasipo mkono wako hatuwezi. Madhabahu ya maombi inaweza ikakubeba mahali watu wamekuacha. Madhabahu ya maombi itakusaidia mahali kuna kifo. Madhabahu ya maombi itakuinua wakati umechoka. Nami natangaza mwezi wa sita ukabebwe na maombi ya siku 21. Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Swala la maombi, unaweza ukawa mahubiri, sio tatizo. Unaweza ukawa mwalimu mzuri, sio tatizo, lakini waombaji sio wengi. Mtu yeyote anaweza akasimama hapo akaongea, hata wewe, lakini maombi sio kitu kirahisi. Ambia jirani yako, maombi ni magumu. Ndio maana anasema msikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusifanyeje? Tusikate tamaa. Unaweza ukahubiri lisali moja, masaa mawili, lakini huwezi omba hivyo, ni wachache. Ambia jirani yako, umewahi kuomba muda gani? Maana unaweza ukashangaa mtu akiomba dakika 10 nimemaliza, dakika 20 nimemaliza. Mwingine anakaa hapo anaweka kichwa hivi, anaamka hivi, nilikuwa naomba. Mungu hana haja na pesa yako. Mungu anahitaji moyo wako. Ukiachia moyo ataonekana kwako. Wewe kakae kwenye foleni ya hela, sisi tutakaa kwenye foleni ya kumwambia Baba, ninainua macho yangu na kuhitaji, usiniache, sina hela ila nina imani. Haleluya, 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 haleluya. Sema ee Bwana Yesu, leo naanza upya, leo naanza upya, leo naanza upya. Nikilia watu, nipe nikuabudu tu wewe. Yesu, nisaidie. Create a new heart, niumbie moyo. Ambia Baba, niumbie moyo wa maombi, moyo wa kuomba, moyo wa kujitoa, moyo wa kusema bila wewe siwezi, moyo wa kutafuta uso wako, moyo wa kukuadhimisha wewe, moyo wa kukutukuza wewe, moyo wa kukuabudu wewe, moyo wa kukuomba wewe. Kwa kinywa chako ongea naye,